Kwa siku 4, Sylvester Ondiek amezunguka kila hospitali na hifadhi za maiti huko Narok akimtafuta mpwa wake. Clifford Nyakenya ambaye ana umri wa miaka 2 alipotea baada ya ajali ya siku ya Jumanne iliyoua watu 19. Polisi walipata mwili wake mamake Clifford aliyekuwa kwenye basi hilo, lakini bado hawajampata mtoto huyo.
Ni matumaini kwamba tunaweza mpata akiwa hai, ingawaje hatujapata habari yoyote ya kutusaidia kumpata.
Kwingineko, polisi wanatafuta wahudumu wa matatu ya shirika la Starbus iliyomkanyaga kijana wa miaka 17 katika kituo cha basi cha Kabiria, mtaa wa Satellite hapa Nairobi. Kulingana na ripoti kutoka kwa mkuu wa kituo cha polisi cha Dagoretti Rashid Mohamed, ajali hiyo ilifanyika mwendo wa saa 5 asubuhi. Wakazi waliokuwa wameghadhabishwa na ajali hiyo walipiga basi hilo kwa mawe na kuvunja madirisha. Tukisalia hapa Nairobi, serikali imeendelea kubomoa vibanda katika soko la Muthurwa katika mpango wa kuongeza maegesho ili kuondoa matatu katikati mwa jiji. Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha bima ya afya ya shilingi bilioni 4 itakayosaidia wanafunzi wa shule za upili za umma. Katika bima hiyo, serikali italipa shilingi 1350 kwa kila mwanafunzi.
I expect you to fully cooperate with us in this engagement and to ensure that we formally know how many children do we have, so that we know what we put aside for capitation, what we put aside for school books, what we put aside for medical cover is actually going to students and is not disappearing somewhere out there.
Hatimaye, vijana wavulana wa jamii ya Wasamburu wamehitimu kuwa wazee katika sherehe iliyoandaliwa katika kijiji cha Kirimon, kaunti ya Samburu. Vijana hao ambao wamelinda jamii hii kwa miaka 10 dhidi ya wezi wa mifugo, sasa wanatakiwa kuchukua majukumu ya familia zao. Brian Muguro, Citizen Wikendi.